Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kuweka kambi katika nchi ya Rwanda kuhakikisha kwamba wanakwenda kuzinasa saini za wachezaji watatu, ambapo ikumbukwe Simba malengo yao kwa sasa ni kukamilisha sajili mapema, kisha dirisha kubwa la usajili likifunguliwa wachezaji hawa waweze kutambulishwa mapema, na mara baada ya hapo kikosi kiweze kuingia kambini mapema kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Kwa hiyo tayari Simba wapo katika zoezi la kuanza kufanya sajili za wachezaji kwa mapendekezo ya kocha Robertinho Oliveira. Sasa ifahamike, kocha Robertinho Oliveira ameweza kuwapendekeza wachezaji watatu kutokea katika nchi ya Rwanda ambao wamewahi kufanya nao kazi katika kikosi cha timu ya soka ya Rayon Sports. Na ukiangalia wachezaji hao wana profile kubwa sana kwa sababu wote wameweza kucheza soka nje ya bara la Afrika, ikionyesha kwamba kwa upande mwingine wachezaji hawa profile yao ni kubwa sana. Sasa tukienda kuanzia kwa upande mwingine, huyu ndiye mchezaji wa kwanza ambaye kwa upande mwingine anatokea katika nchi ya Rwanda na Simba wapo katika mazungumzo naye na hatua za mwisho za usajili wake zinakwenda kukamilika, ambapo mchezaji huyu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Thierry Manzi. Thierry Manzi ni beki wa katikati, beki wa kukata na shoka kutokea katika kikosi cha timu ya soka ya AC Kigali. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye Simba imeweza kumuona kupitia kocha Roberto Oliveira. Pia amewahi kuwa naoza katika kikosi cha timu ya soka ya APR kutokea Rwanda, vile vile katika klabu ya soka ya Rayon Sport kipindi ambacho kocha Robertinho alikuwa kocha wa kikosi hiko, basi mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Thierry Manzi alikuwa ndiye naoza wa kikosi cha Rayon Sports na ana uwezo mkubwa wa kucheza eneo la beki wa katikati. Za ndani kabisa ni kwamba beki huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Ouattara Momo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ni team captain msaidizi timu ya taifa ya Rwanda, na mara kadhaa amekuwa akipata nafasi ya kucheza hata AFCON pia ameweza kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana profile kubwa, vile vile anawindwa na vilabu vikubwa kutokea katika nchi ya Ubelgiji, lakini Simba nao pia wameweza kutia nguvu kutaka kumnasa mchezaji huyu. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa viongozi wao baadhi wapo kule nchini Rwanda. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba inakwenda kumnasa ni beki wa kati anaofahamika kwa jina la Abduli Rwatubyaye. Abdul Rwatubyaye ni beki ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni beki wa miraba minne kwa sababu beki huyu ana nguvu na anacheza timu ya taifa ya Rwanda. Na ukiangalia beki huyu ana umri mdogo tu miaka 25, lakini tayari beki huyu ameshacheza ligi kuu ya Marekani MLS, lakini amevitumikia vilabu viwili na mara baada hapo akarejea katika klabu ya Rayon Sport ambayo iliweza kumkuza nchini Rwanda. Beki huyu amewahi kufanya kazi vile vile na kocha Roberto Oliveira. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wapo katika mazungumzo na beki huyu, mambo yakienda sawa basi atajiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbuke beki huyu anahusishwa kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Josh Achieng Onyango ambaye ameweza kuomba kuvunja mkataba na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini klabu ya soka ya Simba huko huko nchini Rwanda kwa sasa wanamfuatilia kwa ukaribu star mkubwa ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Rayon Sports. Hapa tukienda kumwongelea miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa ndiyo vinara ama nyota kunako ligi kuu ya nchini Rwanda. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Leandre Willy Essomba Onana. Onana ni mchezaji ambaye anacheza eneo la winga wa pembeni, anakwenda kuchukua nafasi ya Augustine Okrah the Magic Nandi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu kwa sasa anaongoza kwa orodha ya wafungaji kunako ligi kuu ya nchini Rwanda akiwa amefunga mabao 15 na akitoa assist 10. Anasifika kwa kuwa na kasi na mchezaji huyu ana skills, yani anapiga chenga kweli kweli, na ni mchezaji ambaye ana nguvu za miguu, anapiga makombora na ana stamina. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumsajili mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 24 kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Augustine Okrah the Match katika eneo la ubavu wa kulia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba hapa watakuwa wamelamba dume, kwa sababu ukiangalia klabu ya Rayon Sport imefunga mabao 44 na mchezaji huyu amefunga magoli 15 na kutoa assist 10, kwa maana kwamba katika Magoli 44 ya Rayon Sport yamehusika katika magoli 25. Kwa hiyo ataisaidia Simba huko waendako. Hii ni Top 5 Media, tumeweza kuletea orodha ya wachezaji watatu kutokea katika nchi ya Rwanda ambao Simba wanakwenda kuwasajili. Nenda eneo la comments ka comment kwa usajili huu katika 100% wewe unaupa asilimia ngapi? Alafu kashare video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba na wana michezo nchini Tanzania. Asante, bye bye.